Harambee Stars. Jameni, hata kama ni nini, Harambee Stars kweli mmetutenda. Sababu wiki iliyopita tukasema sasa mmeenda Morocco, tukasema huko labda mtaweza kupull off a draw ama labda at most labda mjaribu mpate kawini kule. Tano. Tano. Tukasema anyway, labda ilikuwa weather ya huko desert Morocco, joto ni mingi, tukasema vijana labda hawakuweza ku acclimatize on time. Tukasema waje wakuje sasa Nairobi. Kuja Nairobi nayo tumeketi moja. Sasa tuko nje World Cup qualifiers tena we are out. Jameni, na sasa huyu coach ambaye ameletwa anaitwa Engine ama ni Engine Firat. What a funny name. Pia niliongea katika Facebook page yangu nikasema huyu anaweza kuwa ni plumber kule Turkey. Naweza kuwa niko right sababu yani mtu ulikoach Moldova, a very small nation, haikuwahi kushinda game yoyote, alafu hawakuwahi kufunga hata bao. Saa hizo umekuja Kenya pia mechi ngapi? Mbili, hujafunga hata bao, umepoteza zote. Jameni, alafu leo ati umetujibu sisi watu wa social media, unasema tukupatie respect. We cannot give you respect. Hii ni timu yetu ambayo ina hadhi kubwa na lazima matokeo yakiwa mabaya tupate kuongea kwa hasira. Manake pesa mingi zimetumika kutuma watu kupanda ndege. Mbona hata wangenunulia watu vyakula wakule. Wachana na hii maneno ya Harambee Stars, hii business. Labda tufanye athletics na rugby maybe, lakini soka. Alafu mtu ate Nicky Mwendwa atuna sign mtu ati contract ya miezi 2. Which coach does that? Juzi tukajionea video ingine ati wako kwa training, hapo ndio nilijua tumeisha. Harambee Stars mmetutenda. Siwezi endelea, acha nimalizie hapo.